Naitwa Rosa Shimba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isengwa. CCM oye! Hiki ndio chama na hakuna serikali yenye chama. Chama ndio chenye serikali. Kwanza niwapongeze viongozi wote wanaosimamia fedha ya serikali. Ndio utaratibu. Unaposimamia fedha ya serikali inafanya kazi ya kuonekana, ndio usimamizi. Acha kumshangilia mtu kwamba mama ndio mama, lakini fedha yake unaifanyaje? Unaila. Maana yake ni nini? Ina maana humtakii mema, unasema tu mama, lakini unamla, baadaye unamwambia mama mama. Sisi Chama cha Mapinduzi sasa ndio chenye serikali. Tunasema hivi, kwa sura hii hatukubaliani nayo, hatukubaliani nayo, maana sera za Chama cha Mapinduzi sasa hakifanyi kazi, kinahujumiwa. Maana inapofika sehemu mnapiga sera zenu kwamba wananchi tutawafanyia hiki na hiki na hiki, baadaye watu wachache wa kwenye serikali fedha inapotolewa na mkuu wa nchi wanazilalia wao, wanazila wao. Mimi siwezi nikasema kwamba hapa ameweka fundi, sababu ni kama Lowassa alivyoweka nini ile Richmond. Hii ni Richmond, yani ni Richmond kabisa, ha? Richmond kabisa. Watu wamemtafuta fundi fake wa fedha ndogo, wakalimbikiza fedha nyingi. Mtu anatoa zamana milioni 90, unampa milioni 300. Kweli ukweli? Tena roko fundi wa kutoka da kule Kinondoni, wakati maroko fundi tunawajua ni wa sehemu husika wenye mahusiano na watu wa eneo husika. Mimi nashangaa mkandarasi wa kutoka Dar es Salaam hata chama hakijui, maana chama ndio kinachosimamia miradi ya serikali. Ukimuuliza mtendaji wa kata hapa hajui hata nini. Sasa anaweza akaja mkuu wa nchi akamuuliza sasa mtendaji wa chama, mtendaji wa chama, unajua kuna fedha shilingi ngapi hapa imekuja? Hajui. Tunafanywa nini sasa hivi? Kiongozi kama mbunge wetu Mpina anasimamia fedha ya serikali ili ifanye mpango ambayo inayotakiwa. Tukiangalia sehemu zote hii ya jimbo la Kisesa, ukienda Mwageni pale barabara iko saga saga, yani barabara kila kona, ndio usimamizi wa fedha. Sasa mtu mwingine mpenda mla fedha anapomwona Mpina anatetea haki ya wanyonge, anamwona Mpina ni mnafiki, si ndio maana yake? Ni mbaya, anamzuia kitu fulani yeti anatufuatia fuatia Mpina, hafuatilii, anafuatia fedha ya wanyonge. Mimi ni kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, serikali ndio ya kwangu. Huyu roko fundi wa kutoka Kinondoni simkubali hata siku moja. Nataka maroko fundi wa Mwandoya wenye mahusiano na watu wa Mwandoya wanaoyajua maeneo husika, ndio utaratibu. Sasa mtu wa kutoka Kinondoni ushirikiano atapata wapi? Hawezi akapata. Kama majengo mnaposema yalivyo, majengo 13 ya maroko fundi, tuweke kila jengo fundi wake ili shule hii ishe. Mama Samia anamshukuru sana kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya watu wa chini wanyonge, kwa kuwa hawa ni watu wanyonge, kwa kuwa fedha wage inakuja kwenye mabenki hawaioni, hawatajua kitu. Nyinyi sasa mlioko mbele, mwe mnawaambia hawa wanajua kwamba kuna fedha yenu 1 2 3. Kama leo serikali inaiambia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akamatwe, akamatwe arudishe fedha zetu ambazo ameibia ibia. Huwezi ukatoa dhamana ya shilingi 30 30 kila jengo ukapewa milioni 300, haiwezekani hata siku moja.
Kwa jina naitwa Constantine Ndabuli Maike, ni mjumbe halmashauri ya kijiji Mwandoya. Ninapenda tu kumshukuru viongozi wetu, hasa mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kisesa, ametufumbua. Tulikuwa tunaona tu mashimo mashimo haya tukafikiria kwamba au Wasukuma wanasema yapunyaga mboga. Kumbe hamna. Yaani msemo huo yapunyaga mboga ni maana yake au mfuko wowote au mnyama yoyote akitaka kuzaa chupa ile imeshatokeza. Kumbe hamna lolote. Sisi tunataka kukuambia tena hivi, mheshimiwa mbunge, anavyosemaga Manju mmoja wa Nzega anasema tunataka vumbi. Yaani kweli tunataka vumbi hapa, tunataka yani hapa usiwaache hawa, panana nao kama kale ka wimbo kanasema wapane. Tena uwapane hasa bila kuwaacha. Kwa sababu sisi tunajua tunazionaga na hisia zetu tu kwa upande wetu wa jimbo la Kisesa.
Hawapendi viongozi wetu wa wilaya maendeleo ya huku. Inawezekana wanataka kutumia hata njia hii kukuzofisha. Sisi tunakupa nani kauli nyingine ya kusema kwamba usizofike kwa hili. Bana. Upane. Tena usiaje, tunataka vumbi hapa. Tena tunataka huu mwezi wa kwanza tuone matokeo kwa msisitizo. Ukiona vipi? Kwa sababu wewe unafikaga na kwa mama, wewe ufika hata kwa mama mwambie mama hela ulionipa bwana. Wanaizengea zengea hawa mafisi. Mafisi wanaizengea zengea, wanataka wanafikiri mkono wa binadamu utafanya nini? Kwa hiyo pana. Sisi tunaumia mno. Kwa mfano kama sisi kwenye serikali yetu ya kijiji cha Mwandoya hapa, ulipotuambia eneo hatukusita, hatukulala masaa mawili tukaonyesha eneo hili ni kubwa. Tena hatukuonyesha hili nani eneo la kama la Zanzibar la kujenga gorofa. Bado eneo la kujenga gorofa sisi bado tuna maeneo makubwa. Tumeonyesha eneo kubwa. Iwezekana na sekretari yetu ya ufundi iwe kubwa kuliko zote. Kwa hiyo parana nao.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf Pauline, ni mkaaji wa hapa Mwandoya, vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mwandoya. Kwa maelezo ambayo mheshimiwa ameyatoa kweli ni mazuri, ambayo yanahamasisha maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mfumo huo sio mzuri, tukashauri kwamba bora wanapoomba kazi kama ni mgavi au mkandarasi afike site ili ajiridhishe, na sisi ambao tunashughulika kusimamia katika eneo lile angalau tujiridhishe kwa macho kwa kumuona, badala ya kuona tu namba ya simu anaomba hela ya advance. Wakati kwenye majengo kama haya kuna stage ambayo anatakiwa mkandarasi alipwe baada ya kufikia hatua fulani. Lakini kwa hali hiyo kuomba shilingi milioni 100 kwa kuchimba tu mashimo haya ya msingi ni hela nyingi. Basi kwa namna hiyo, mheshimiwa, nikushukuru tu kwa kulivalia njuga hili pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na serikali ya kijiji kwa ujumla ambao wanasimamia miradi hii.
Kwa majina naitwa Monica Milega Nondo. Mimi ni mzee maarufu katika jimbo hili la Kisesa. Kwanza nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa kutufumbua haya, kwa sababu amekemea sana swala la uzembe ulioko katika ujenzi wa shule hii. Tukiangalia kwamba fedha zimetolewa kwa muda mrefu na mambo yanaenda kimya kimya kwa taratibu. Kwa hiyo hapa tayari ametuweka wazi kwamba kuna udanganyifu mkubwa ambao sisi tulikuwa hatuujui. Tungeanza kulaumu madiwani, tungeanza kulaumu watu wa Mwandoya, tungelaumu serikali ya kijiji Mwandoya, lakini kumbe haya mambo yanatoka ngazi za juu wilayani kwa kutowashirikisha wadau wahusika wa eneo husika. Sasa kwa sababu hiyo sisi tunamwombea mbunge wetu, na siku zote tunapokaa naye kwenye vikao tunasema simamia haki. Na mbele ya hili hata rais wetu Mama Samia atajua kwamba Mheshimiwa Mpina anasimamia haki, kwa sababu ameongea kwa uchungu sana kuhusiana na hizi fedha ambazo wameziomba zikatolewa na Mheshimiwa Rais zikaletwa kwa ajili ya wanamwandoya, halafu hizi fedha zikakaliwa na watu wachache. Tukiangalia mbunge wetu amefanya mengi sana, miundombinu barabara amesimamia vizuri, elimu anasimamia vizuri, ili tupate wasomi wengi watakaoweza kugundua haya mambo siku zijazo za mbele kwa wepesi zaidi. Haya, afya, tumetoka zahanati, tumeona majengo yale, tumekagua majengo makubwa na mazuri. Anapambana kutafuta pesa kwa ajili ya jamii ya Watanzania wa Mwandoya. Hivyo basi nazidi kuwashukuru wote tulioko hapa, wafanyakazi wa chama na serikali ambao tumeongozana, tumekuja kushuhudia haya mambo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaleta kwetu sisi. Tunaona utendaji wake kwamba bado anazidi kusimamia, kwa sababu asingefika leo hapa haya yote tusingeyafahamu sisi. Tungeendelea tu kuona hayo mashimo na hayo mawe na michanga hiyo imesimama kwa muda mrefu bila kujua kwamba tatizo ni nini. Lakini kila mmoja atakapotoka hapa ni mbegu tosha kwenda kuwaeleza wanakisesa kwamba mheshimiwa mbunge tayari ishaleta fedha, lakini zile fedha zimekaliwa na watu wachache kwa manufaa yao binafsi.
Wanayojua wao. Ndio maana wameshikilia maendeleo yetu mikononi mwao. Basi tuzidi kumpongeza kwa sababu ameeleza hatua ambazo anazichukua yeye. Ameshaandika tayari na barua. Ameshafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba zile milioni 500 zionekane kwa wanamwandoya.
Jina naitwa Francis Dogani Lunala, natokea kata ya Sangaitinje iliyoko ndani ya jimbo la Kisesa. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbunge Mpina kwa kutembelea miradi ambayo aliiomba ndani ya serikali kupitia wananchi wake wa jimbo la Kisesa. Basi kwa sababu amefika na amejiridhisha na ameona ujanja janja uliofanywa na baadhi ya viongozi waliopewa hizi kazi na hatua aliyoifikia ya kumwomba waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI na mkuu wa mkoa wa Simiyu kufuatilia kufika halmashauri kwa wadhabuni hawa waliopokea hizi tenda kuzichunguza vizuri. Ninaomba aendelee kukaza zaidi Mheshimiwa Mpina, aendelee kumfosi zaidi huyo waziri na mkuu wa mkoa wetu wayatatue haya yamalizika kwa wakati. Kwa ushauri wangu sasa ni kwamba hatumtaki huyo rock fundi, sababu rock fundi ilitakiwa tumpate maeneo yetu ambaye anatambulika, ameshafanya miradi mingi tumeiona. Alafu anakuwaje rock fundi mtu anapokea mradi wa bilioni 1 na kitu, na wakati rock fundi sisi tunatambua ni mtu ambaye anapokea kazi zenye chini ya milioni 100. Sasa huyo rock fundi wa bilioni 1.7, ina maana hapo kiukweli tumepigwa.
Wa Pesa Martin Pesa, diwani wa kata ya Mbuga ya Banya, ni diwani jirani na kata hii ya Mwandoya. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kuiunga mkono serikali yetu kwenye kila jambo ambalo inaleta kwa wananchi. Ndugu zangu, maendeleo ni watu na watu ni maendeleo. Kwa hiyo haya yanayoletwa na serikali tunao wajibu wa kuyaunga mkono. Lakini niombe ndugu zangu, tunapokwenda kujenga miundombinu hii, hii ni shule mpya sisi ya kwanza ya mafunzo ya amali, kwa maana ya mafunzo ya ufundi. Kwenye jimbo letu ni shule ya kwanza. Hatuna shule ya namna hiyo, na tunafanya hivyo kwa sababu tunakwenda kubadilisha mitaala ya elimu. Mitaala ya elimu inakwenda kubadilika kwa maana ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda kujifunza kwa vitendo. Sasa serikali inayo dira yake ya maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, tunakokwenda rasilimali zinaendelea kupungua, lakini population inaendelea kuwa kubwa. Kwa serikali inao wajibu wa kuyakabili mazingira hayo. Ndio maana saa hizi tunarudisha mafunzo ya watoto wetu kujifunza kwa vitendo ili waweze kupambana na mabadiliko ya kiuchumi ya kule tunakokwenda. Na ndio maana mbunge wetu ameona ipo haja ya kuleta shule hii ili kuendelea kutengeneza kizazi kitakachoendana na mabadiliko yajayo. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa kwa namna ambavyo anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo niwasilishe hilo kwa niaba ya jimbo zima na madiwani wote wa jimbo hili, kwa sababu toka tupate hizi fedha, hata mimi na milioni 100 kule za ujenzi wa nyumba ya mtumishi, lakini bado huu mfumo unasumbua magofu hivi hivi. Namna ya kamati zile kuwajibika kusimamia inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile mkandarasi anakuwa selected ambaye hajakubaliwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo inakuwa namna moja au nyingine ni changamoto sana kumsimamia mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuombe sana ili mkalitazame, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia sheria mama.
Tunajiuliza haya yote yamesababishwa na nini? Lazima tujiulize. Hauwezi tu kusema kirahisi tu kwamba fedha zipo lakini ujenzi haufanyiki. Maanake kuna jambo ambalo sio la kawaida. Yaani fedha zipo, mliyemteua kujenga yupo. Sasa kinachoshindikana ujenzi kuanza ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aliteuliwa mjenzi hewa, mjenzi feki ambaye hana uwezo wa kujenga. Kwa sababu kama fedha zipo, na hapa tumesikia mkuu wa shule hapa ametuhakikishia kwamba fedha zipo kwenye akaunti, haijapungua hata senti moja. Zote ziko salama. Sasa kinachoshindikana ujenzi ni nini? Maana yake kuna jambo ambalo sio la nini? Kawaida. Na jambo hilo maana yake ni kwamba ameteuliwa mtu hewa. Kulikuwa na njama katika kumpata mtu ambaye hana uwezo wa kutekeleza jukumu hilo. Ni mtu ambaye hana uzoefu wa kutekeleza jukumu hilo. Ni mtu ambaye amelidandia hili jukumu, hana uwezo nalo. Ndio maana yake. Lakini sasa Sasa tunajiuliza, sasa hebu tupitie yale mazingira ya ambayo tunaweza tukathibitisha hiki tunachokisema. Maana watu wengine wanasemaga tu Mpina huyu anatuonea, Mpina huyu anatunani. Wanashindwa kwenda kwenye ukweli tu. Na wengine wananichukia sana, lakini ni bora wanichukie tu, lakini shughuli za umma, piga, ua, garagaza, lazima zitekelezwe. Na kandarasi hii yote alipewa sijui ni mtu sijui ni kampuni, anaitwa Sheva Hardware wa Kinondoni, Dar es Salaam. Wa Kinondoni, Dar es Salaam. Sasa huyu Sheva wa Kinondoni, Dar es Salaam, kwanza akashinda tenda zote za wilaya ya Meatu katika majengo haya makubwa. Jengo la kwanza ni shule ya sekondari ya ufundi ya Mwandoya, shule ya sekondari Bushi, shule ya sekondari Kabondo, na zote zina milioni 584, kwa maana ni tenda ya jumla ya bilioni 1.7, yani milioni 1,700. Mtu mmoja na ni loko fundi. Sasa huyo loko fundi ambaye kwanza ni wa Kinondoni, alafu anapewa tenda kwanza miradi yote. Unawezaje kumpa mtu miradi yote hii mikubwa mtu mmoja, halafu ni loko fundi? Kwanza la kwanza unampa miradi yote mitatu loko fundi, miradi mingapi? Mitatu. Na mtu loko fundi anaonekana kwamba ni mtu wa kawaida ambaye mapato yake sio makubwa kiivo. Ndio maana ya kuwa loko fundi, na unakuwa hata hujasajiliwa na ile bodi ya makandarasi, kwa sababu wewe ni mtu mdogo tu mjasiriamali, ndio maana uko kwenye klasi ya loko fundi. Sasa huyu mtu amepewa huo mradi bilioni 1.7 na kwa kutumia force account. Sasa utaratibu wa force account kikawaida, kifungu cha 76(3) cha sheria ya manunuzi namba 10 ya mwaka 2023 na kanuni ya 167(2) ya kanuni za ununuzi wa umma ya mwaka 2024. Zote hizi zinataka hivi: mtu yoyote atakayeajiriwa kwa kazi ya force account, mradi huo usizidi milioni 100. Mradi wetu huu una milioni 584. Kwa hiyo sheria inakataa, kanuni za manunuzi zinafanya nini? Zinakataa. Sasa hawa waliompa hii kazi walimpa kwa kuzingatia nini? Mashauri matatu. La kwanza, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na mkuu wa mkoa wa Simiyu wasimamie kwa haraka kuvunja mkataba huu wa Shiva Hardware na halmashauri ya wilaya ya Meatu. Na wakati huo huo wasimamie kuajiriwa kwa fundi mpya kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Tumejenga shule zote hizi za sekondari leo hapa Jimbo la Kisesa. Leo tunazungumza tuna sekondari 17. 17. Hakuna iliyojengwa na fundi wa kutoka Dar es Salaam hata moja.
Au Kinondoni.
Hakuna shule iliyojengwa na watu wa mbali. Na tunapozungumza hawa watu wa mbali, wala tusiseme kwamba tunazungumza kwa chuki ya kubaguana. Yaani tunazungumza hizi kazi za kawaida hizi zinazoweza kutekelezwa na wananchi wa huku, zitekelezwa na wananchi wa wapi? Wa huku. Lakini zipo kandarasi za maji hapa zina watu wengine ambao kutoka nje ya nchi, si ndio? Zipo kandarasi za barabara hapa zina watu wa kutoka mpaka China, wengine wametoka Dar es Salaam huko huko, wengine wametoka wapi, wengine wametoka wapi. Kwa hiyo tunapozungumza Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa mtu asije akaona kwamba kana kwamba labda tunazungumza kibaguzi. Tunazungumza tu kwamba ni hizi kazi ndogo ndogo ambazo zingeweza kufanywa na watu wa wapi?
Wa Simiyu.
Kwa hiyo atafutwe sasa mkandarasi ambaye anaweza, mzabuni au fundi wa maeneo ya karibu ambaye anaweza kajenga huu mradi haraka tu. Na sisi hatuhitaji mzabuni mmoja wa majengo yote haya au fundi mmoja kwa majengo yote haya. Hapa wanaweza kuajiriwa mafundi hata watatu, wanne. Madarasa akasimamia, maktaba akawekwa mwingine, huyu akawekwa mwingine. Ni muda mfupi tu majengo haya yanafanya nini? Yanaisha. Ukigawa mafundi hapa, wakija mafundi hapa hata wanne, ujenzi unaweza kufanyika kwa muda mfupi tu, siku 60 tumeshamaliza. Haraka tu, si wanagawana tu. Hapa mafundi hata watano unaweka.
Sio lazima jengo lote ile eti fundi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu gani? Na hata huko kwenye maeneo huko wapi Kabondo huko pamoja na Mbushi kwa Mheshimiwa Lea huko na kwenye ukule wanaweza kufanya utaratibu. Lakini swala la pili ambalo nimemuomba pia waziri huyo huyo wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na mkuu wa mkoa wasimamie Sheva Hardware kurejesha fedha za umma milioni 141 ambazo amezitumia tofauti na mkataba na milioni 261 za kutuchelewesha. Maana hiyo ndio hasara kubwa zaidi. Ametucheleweshea wananchi wote tunao, mpaka watoto wetu ambao sasa hivi wangekuwa wanasoma amewachelewesha yeye. Faini ya malipo ya shilingi milioni 261 ya ucheleweshaji, jumla ya shilingi milioni 402. Hizi ni fedha za umma, sio fedha za mtu. Zinatakiwa waziri wa TAMISEMI pamoja na mkuu wa mkoa wasimamie huyu mtu. Kama ni kukamatwa, akamatwe, waende kwa mdhamini wake akalipe zitakazobaki, atumie mafungu yake, alipe hizi fedha za umma, jumla ya shilingi milioni 402 ziletwe. Na hizo milioni 402 zitatosha tena kujenga mradi mwingine. Ndio bwana, katika hizi shughuli za umma hizi hakuna, hatuwezi kufanya mzaa. Huyu mama rais wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, watu wanapenda tu kusema maneno, rais wetu tunampenda, nani kama Samia, huku wanamhujumu usiku na mchana. Hizo wanahujumiwa usiku na mchana. Hao hao wanaomhujumu usiku na mchana. Kama umeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, umeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa nini? Sekondari. Fedha zinaliwa. Alafu aliyekula hizo fedha ndio wa kwanza kufanya makongamano, eti anafanya makongamano ya kumpongeza rais na kumuombea. Dua. Muombea ili kuficha uovu unaofanywa. Mama Samia, Mama Samia. Yaani akizungumza neno moja Mama Samia utadhani ni mwema mno. Hawa kina Mpina ambao wanasema fedha za umma zipatikane, yakajengwe majengo mazuri, watoto wasome kama Mheshimiwa Rais anavyotaka, na ndio ameleta fedha hizi. Wanageuza wao ndio maadui wa rais, kwa sababu tu waweze kuficha uovu wao. Wamweke Mpina cover ili waendelee na maovu yao ndani ya nini? Ya pazia. La tatu ambalo ni la mwisho, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na mkuu wa mkoa wa Simiyu wafanye ukaguzi wa kiuchunguzi, inaitwa forensic audit ya kiuchunguzi, ili waende wakabaini huu udanganyifu huu, waweze wakauone kwa kina. Kilichowavuta watumishi wetu wa umma, kilichomvuta mkurugenzi wetu mtendaji mpaka avunje sheria kwa kiwango hiki. Sheria zipo, sheria zikaachwa, wakaanza kutumia wao wanaitaka hekima na busara. Sheria zikaachwa, zikaanza kutumika hekima na nyuma ya hekima na busara kuna maslahi gani? Binafsi. Sasa hii forensic audit hii waje ikafanya ukaguzi tuletee. Lakini mambo haya yote wakuu wa mikoa wakati wanayafanya na waziri wetu wa TAMISEMI wakati anayafanya, tunataka haya majengo haya ndani hata ya siku 45 tu, kwa sababu hapa kila jengo linaweza likawekewa fundi, kila jengo linaweza kuwekewa fundi. Tuna majengo mangapi? Manane.
Tuna madarasa 8, tuna jengo la utawala inakuwa 9 hayo, tuna jengo la maktaba inakuwa 10, chumba cha kompyuta 11, vyumba viwili vya maabara.
13. Tunaweza kuajiri mafundi 10 na ngapi? 13. Wakaanza mara moja tu, kila mmoja na kazi yake, mafundi 13. Na tunao hawa viongozi hawa nilio wataja hapa, waziri wa TAMISEMI pamoja na mkuu wa mkoa. Nimesema hapa watasikia kupitia vyombo vya habari kauli yangu, na sitaishia hapa. Nimeandika barua pelekea kwa dharura kwa ajili ya kuingilia na kusikiliza haya mapendekezo niliyoyatoa, ili mwisho wa siku fedha za umma isipotee hata senti moja, lakini pia kuhakikisha kwamba dhamira tuliyoiweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba sekondari zinapatikana kila kata na zinaendelea kuongezeka mpaka tupate na shule za ufundi. Lengo hilo la Chama cha Mapinduzi na lengo hilo la viongozi wetu na lengo hilo la wananchi wetu linafikiwa kwa gharama yoyote ile.